Ingia sasa patana sana madema hapo. Hapo madem nakwambia unapata mdema hadi anakula lollipop hivi anajiingiza. Yani wale sasa wana seduce mabuda kabisa. Design ya noma.
Eti anakula lollipop anafanya nini?
Anaingiza lollipop chini anatoa anakula in design nyingine nini? Hey, hapo mbona nataka kuniambia? Eh? Mafegi tu. Sasa hiyo sasa ndio sasa hiyo ni ya pili sasa. Hapa sasa unajua hii ya kwanza ilikuwa shule. Hiyo sasa ni wenye bado sasa wako karibu za kufikia wale wengine. Sasa warembo. Kwenye hadi kuna ma MCA kadhaa, siwataji jina. Kuna ma MCA kadhaa walikuwa wanakaa mingi. Sasa walikuwa wanakuja mpita yote hivi, wanaenda hadi wale sasa kwa warembo wenyewe.
Sasa tuseme hiyo ya mwisho ni ya VVIP.
Bas, hiyo sasa ni ya warembo wenyewe.
So kuna local, VIP,
VVIP. Yeah, hivyo sasa. Au sasa ndio wanakula kichele vizuri sasa. Kuniguza haga unaniguza na dhao.
Eh?
Kuniguza haga peke yake. Eh, mabouncer ungeguza nini? Ungeguza mdemu. Lazima. Hi guys.
Hi.
Kwa majina naitwa Christabel. Mi nimezaliwa Kayole, nimelelewa Kayole, nimesomea Kayole. Mpaka sasa naishi tu bado Kayole. Mi nimelelewa na single mom. My dad and my mom waliachanaga tukiwa wadogo. Nilikuwa kadogo sana, katoto kadogo.
Na ulikuwa peke yako kwa familia ama mlizaliwa wangapi?
Tuko wanne.
Wanne.
Eh, vijana wawili wakubwa na sasa sisi wasichana wawili wadogo.
So wewe ni first born, second born?
Ah, no, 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 third.
Eh, mnakaa ka last born.
Ah, hapana. Kuna kalasti kadem.
Unajua ma last born ndio kwa sop sop hivi nini?
Hapana.
Aha.
Kuna kalasti.
Aha.
Eh. So sisi tumelelewa na maisha ngumu sana mpaka tufike hapo kwenye tumefika sisi. Ingawa pia bado si ati imekuwa bado mzuri sana. Bado ni hard. Venye mamangu aliachananga na babangu, tulikuwa wadogo, tuliteseka sana. Kusoma unapata ilikuwa, yani masomo ilikuwa shida wewe. Sometimes unapata hata kukula ni shida. Mkipata kukula leo, kesho ujue mnaweza pata ama mkose. Unaona? Unapata hadi saa ingine kwenda shule ni ngumu. Unajua mtu hawezi enda shule akiwa njaa. Hata masomo haiwezi ingia. Unaona? Unapata saa huu first born wetu ni boy. Huyo ndiye alikuwa chupi, yani design hadi huo alikuwa ni genius, mama alikuwa amezanga genius nayo kwa familia yetu. Huo boy na mnapata saa ingine nyinyi mnajisacrifice, yani ya kwanza akule basi ndiye aende shule kesho. Juu tuko tunajua huyu ndiye atatuinua.
Hiyo ndio the only hope kwa ile familia.
Bas.
So wacha si tulale njaa, wacha yeye akule ashibe.
Ehe. Sasa yeye yani na alikuwa tu roho safi nini nini, usiniulize mbona nasema alikuwa. Nakwambia kwenye yako. Story ikiendelea. Alikuwa ni boy, alikuwa mhumble boy, anaga maneno na mtu. Ni mtu anapenda masomo. Hizi groups za huku nje ai ngumu sana umpate nazo. Tulikuja tukasoma pia sisi kuja tukamaliza. Kwanza nakumbuka nikiwa class 8 ama ni 7, brother yangu akitaka kuingia nini form 1, mkubwa venye alimalizanga KCPE ikakuwa hakuna do ya kumuingiza nini, kumuingiza seko Na amepass.
Secondary.
Kijana amepass poa sana. E, mtu ako na 367 huyo si ako sawa?
Eh, vibaya sana.
Eh, sasa alikuwa ameitwa provincial school. Ilikuwa inajulikana, hata inajulikana by the way, ni popular, hata inaitwa Kangaroo Boys kwa Embu. Siku hizi nasikia national. Sasa unaona brother yangu ikakuwa hakuna do. Ikabidi kwanza pia sisi sasa tusisome. Tu, yani ya kwanza yake itafutwe. Harambee ziekwe. Okay, gukangu marehemu na Mungu ailaze roho yake pali pema.
Peponi.
Gukangu juu unajua hii pande ya baba yangu, unajua gukangu hata kama tulikuwa tumekosananga na mzae, hatujakosana na shosho na guka. Unaona? Gukangu bado alikuwa ngani tu anatamani sana kutuona tuendange. Ikafika time juu saa maneno venye imekuwa tunanipia support yao. Ikabidi saa mama Lilo acheze chini sasa.
Kwanza tuende, yani akuje tu asikuwe na mambo mingi nini, yake makasiriko kando. Aende abeg ile familia waweze kusaidia huyu kijana aweze kusoma. Gukangu akatugawianga kashare fulani, akagawa kashare fulani hapo, akasema kashare kauzwe ndio doo mtoi ya kusoma ipatikane yenye atasoma hadi form 4. Ikakuwa lazima budangu akue. Sasa unaona hizo miaka zote zenye waliachana, hizo miaka zote tena ndio tena anahitajika. Si akaitwa. Ameitwa akakaa. Do you know my father venye hiyo kashare venye kaliuzwa na hiyo ndio tunagojea bro yangu aende chuo nayo. Do you know budangu walinangana mkono vipoa sana hadi mwenye hadi alikuja akanunua nini nini. Do ikapatianwa, do budangu akaibeba. Unajua sasa tushadhani kumtrust. Unajua alipanga na do zote.
Aya. Mzae.
Mzae alipanga na do zote.
Mzae akaamua kula nyasi na pesa yote yenye imetegemewa na familia.
Ya kusomesha ule kijana. Sasa ikakuja nini nini, gukangu akakasirika. Gukangu by the way akakujanga akagonjeka. Akagonjeka roho juu ya kustuka, unaona? Akagonjekanga venye aligonjekanga. Before gukangu akuje kukufa, akaacha kama amesema mzee wangu asimuzike. Naona hiyo ni laana alimwachia. Akamwambia, mi juu mi najua na dedi, wewe usinizike. Kama hivyo ndio umefanya, mimi usikuje. Unaona? Sasa unapata budangu hata kuzikanga nani gukangu juu ya hata ushago kwetu bado alifukuzwa. Na by the way tunaongelelea huyo babangu pia, may his soul rest in perfect peace, pia yeye ni late. Unaona? Sasa unaona tena bado sasa hapo hivyo itabidi mumeacha chuo sasa. Ile kidogo mko mnapata tena, unaona tena lazima tena madhe tena sasa kwa mfuko sasa. Sasa ni yeye sasa tena apambane na huyu kijana. Unaona? Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana hapo, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana tu kivyetu. Madhe nini alikuwa anaendanga Komarock kuoshea, kufulia wamama manguo. Saa ingine anaweza pata leo ama akose. Akienda angukie hiyo ni sawa. Anaweza enda hata akae hapo hivyo nje juu wale wamama si una venye wanakaaga hapo nje. Anaweza enda akae hapo nje akae hata siku hata 4. Sawa? Siku 4 amekaa tu hapo nje. Akose hata kuitwa, unajua ni bahati ya msee. Unaona? Maybe kama kuna mwenye amekuzoea, mwenye ameshakuja akakujua mkazoeana na yeye. Sasa sisi tukaishingi hivyo, hiyo maisha ikaenda tu hivyo hivyo hivyo. Tukakuja nini nini, bro yangu akamalizanga form 4. Huyu mbigi. Na akamaliza na grade poa by the way, akaitwa Moi. Huyo first born wetu akaitwa Moi. Bado sisi bado tunakaa mtu tuna grow tu, leo tuko shule kesho hatuyuko, leo tuko shule kesho hatuyuko. Si umeelewa hiyo hali? Hii term mko, hii term hamyuko. Hadi mumerepeat hadi mumechoka. Juu obvious third term usipoenda shule, si next year lazima utarudia. Mimi nimerudia rudia.
So mlikuwa mnasukuma sukuma ndio ule mkubwa apande.
basi Na shule mnaenda ndio watu wengine waone wenyewe watoto wa ule mama wanaendanga shule. Umeona? Leo mnaweza enda, kesho mkose kuenda, leo hivyo. But sasa tunataka ule amalize atusaidie. Unaona? Kwenye atapata tumekwamia. Ikakuja time nani? Ikakama time mamangu akaniambianga, nakumbukanga nilikuwa mpianga. Ikakuja time akaniambianga juu sahii hakuna kenye nafanya home na siendi chuo, niende nianze kumsaidia story ya nini? Story ya kumsaidia hizi mambo za kuosha manguo. Saa ingine kuna moria fulani mamangu alikuwa hadi ashaanza kuwa attached na yeye. Ikakuwa sasa mimi nikuwe naenda kama saa yenye mamangu haendi, mimi ndio naenda. Unaona? Huyo madam, huyo moria alikuwa mpoa. Alikuja akatupenda, yani design hadi mimi nilikuwa naendanga by the way saa ingine. Kumbe bwanake alikuwa na intention, aya, kana saa kani kama ananinukinuki. Unaona? Kunichinjia chinjia. Yeye ananiangalianga tu hivi tu chini ya maji akiona zenye bibi yake hayuko. Ikakuja time fulani, huyo madam alikuwa ameendanga hizo mashopping zao venye wanaendanga kama wameenda karibu familia mzima. Hiyo siku mimi mamangu alikuwa msick. Hakuwa anaweza saa hiyo ilikuwa siku ya kwenda kufanya usafi za huko juu huko watu kwa wanaendanga daily. Kulikuwa unapata kama on Monday ndio mnaenda kufanya usafi.
Tuesday hamtaenda, mtaenda Wednesday hivyo. Mamangu alikuwa msick. Ikakuwa mimi ndio niende. Sasa mimi nikaenda. Unasikia ule mzae mwenye nyumba ni mtu kukaa hivi kani kama sasa ananidai, ananitaka kiplani. Ashaanza kani kama anataka kunishikashika. Sasa penye mimi nilikataa, alichukuaga pesa. Kuchukua pesa, si alijua masaa yenye bibi yake anarudi. Okay, mimi nilikataa nikamwonyesha sitamsema. But no, unaona? Alichukua, alienda akachukua pesa, kuna kabag fulani niko nabebanga naenda nako huko. Kabag tu wewe. Ka kenye maybe nimeka sweta nini, ukifika job unakatoa, ukaweka hapo kando, unaona? Hivyo sasa maybe naweza enda niangukie, unaweza sikia oh, madam ameniambia si ubebe mchele uende nayo. Unaona? Hivyo. Aliendanga akaweka kwa bag yangu pesa. We imagine bibi yake akakam. Venye bibi yake alikuja, do you know huyu mwanaume alianza kusema amepoteza pesa huko kwa bedroom? Na yes, mimi nilikuwa nimefanya usafi huko kwa hiyo bedroom juu nilikuwa nimeosha huko chini. Ikakuwa mimi ndio nimeiba. Sawa? Ikakuwa itafutwe. Huyu mzee wetu anajua kwenye ameiweka. Huyu mtoto wao mdogo akatumwa akaambiwa enda ulete bagi yake. Si mimi nimesearchiwa, mimi sina. Bagi yangu kuletwa kufunguliwa, pesa iko ndani ya bag.
Jeez.
Unaona? Hebu niambie utafanya? Ule madam na venye alikuwa anatuheshimu na venye alikuwa ametupeanga, yani sisi tulikuwa ni kama hatungekosanga kitu akiwa bado ule madam. Hebu niambie heshima ishakuwa saa ndogo. Sasa hata siwezi msikiza. Imeonekana yenyewe ni kweli ni mimi nimeiba. Unaona? Akaniambia hii tutaongelea mbele. Sasa tuende hadi stage.
Na sasa before aeke ile pesa kwa ile bag, alikuwa amejaribu kuapproach kukuongelesha apart from ile tu temptation tudogo?
Yeye kuna yani baadhi alikuwa mzae hizo masiku kadhaa wa kadhaa before ifike hiyo day. Kuna time kuna venye naona alikuwa mapendeleo sana na mimi. Design yani hataki kuona, yani hataki kusikia kitu mbaya na mimi. Yani hataki, yani ushaiona mtu anakuuliza guy anaona kama unachoka kufanya kazi zingine, yani ushaona, yani mtu unaona yani mtu
kuonyesha ile mapenzi ya mbalimbali.
Bas, mimi na mimi nikaona yenyewe venye pia madam venye utupenda, yani design hadi unasikia aje ako na yani ako anashughulika ngati naenda home aje, but nafika hadi time nasikia guy si mpakie chakula bebe. Yani hadi kafikanga sasa hadi chakula inapikwa mingi ndio niko nabeba. Unaona? Kumbe hiyo ndio ilikuwa yani alikuwa anataka sasa kunionyesha yani hizo sasa hizo malove sasa hivyo. Sasa ndio ilifika sasa hiyo time. Hiyo time ya mwisho yenye alikuja akanini. Akakuja akaanza sasa hiyo design kanikaa anataka kulala na mimi hiyo siku ndio mimi nikakataa. Nikamwambia mimi sitasema. Unaona? Kumwambia sitasema hapo sasa ndio maneno tu iliharibika hivyo.
Sasa ndio ile madam akasema mwende muongelee ile kesi mbele.
Hey. Mimi sikukataa. Nikamwa mimi bado nimekana, bado nakana juu, lakini juu yule madam alikuwa na roho ya utu. Na ni madam fine, si madam ati yani ni madam hadi anaelewa tu, unaona? Juu hadi nimelia nimelia nimelia, namuonyesha mimi siwezi do hivi. Umekuwa ukitusaidia, umekuwa kama mama yetu. Yani hatujaikosa kitu ukiwa. Madam akaniambia ndio maneno iishe juu bwanake ana insist ni ukweli ni mimi na yenyewe imepatikana hadi kwa bagi yangu, nikubali tu. Nikubali hiyo kesi ishe. Sikuwa na otherwise. Nikamwambia eh. Nikakubali tukiwa stenje. Nilikuwa nimechukua ngeka kwa bag na nimesema pole, ndio hiyo imepatikana, imerudi, sijatumia hata one bob. Nika create story. Madam aka nini akanisamea akasema hii maneno ishe na hivyo na hivyo ndio sisi tulipoteza kazi kwa madam huko. Saa shughuli yetu na yeye ikaisha hivyo. Sasa tena rudini tena kwa grao tena. Sawa? Mokoro ni huyo bado mokoro nimeshamharibia job huko na huko ndio alikuwa anaenda hadi kwa hiyo tulikuwa tunapataga. Ndio mimi siwezi rudi huko. Tuanzia wapi? Ilifika time mimi yenyewe mimi siwezi kuficha, mimi sikumaliza chuo. Nilikuwa form 2. Nikakuja nikapatana na msee. Msee tu mfine.
Boy tu wa mtaani. Tukakuja tukaanza kudate. Tukadate. Huo boy nini nini akaanza design hadi kwetu, yeye ndiye analipa hao. Ananifanyia kila kitu, unaona? Boy tu mpoa. Siko najua hata mboka zake ni gani. Unaona? Kakuja nini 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 kwa harakati nikapata tufu. Kuja nikapata mimba, after kupata mimba sasa, hapo sasa ndio mambo sasa imechemka. Sasa tunaona sasa lazima huyu boy nikae na yeye. Boy bado alikuwa mpoa, mimi hata sikujua mboka zake. Mimi nikajua ni makanga. Unaona? Huku nje mimi naambia wasee, wewe unajua una date nani wewe? Ai, mimi niko ai nini hapana. Nyinyi kwani mbona mnasikizianga mtu wivu akiinuka?
Mapenzi mimi napewa, nyinyi mnaweza nipea kweli?
Ni nini nyinyi? Sasa hivi nakula na kijiko ndio mnaanza kusikia eh? Mzee wakati wa kula na mkono wa mkua. Sasa hivi nimeanza kuomoka sasa hivi wenye mtu wetu ndio so boy hadi ilifika mahali hadi analipia saa au sister yangu mdogo chuo. Na ule brother yangu ule mbigi mwenye alikuwa alienda uni alikuwa na tumwa gwado. Alikuwa
Na huyu boyfriend wako?
Eh, ya kukula.
Alafu sasa watu ndio watu wanakuambia una date nani wewe?
Na sasa una imagine hao wenye tunaishi, huyu boy ananilipia. Analipia mkoro wangu. Na kenye mkoro wangu anakula ni hiyo. Sawa? Alafu sasa unaona bado mimi venye niko tena bado mimba yangu, yani nilikuwa naishi maisha poa. Sawa? Sikuwa na lakini hivi. Kakujanga na mbona wasee na date gangster, na date gangster, na date gangster, na date gangster. Hey. Mimi na mi unataka kwa maana nafika hadi nasema ah we. Acheni kuna ai kama baba aje sasa yeye mimi nimekula shida sana. Ai. Ikafika time nikaanza kuona huyu msee by the siku hizi anashika shuka sana. Na nikimuuliza ngaa una doing vira gani? Yeye ananiambia nini nini wewe unaona tu naenda tu makanga yangu. Saa hiyo ameshusha hadi katisho ka nini? Ka tudonda. So hata kutoka pale hivyo kwa plot kwa mimi na yeye tunaishi, wanajua huyu ni makanga. Unaona? Ai, huyo nakwambia ai. Ikafika time nikakuja nikazaa nini. Mkoro wangu bado amewekwa tu poa. Aya nini huyu boy sasa mboka zake zikaanza kuhusu, nikaanza kumsikia sikia, nikaanza kumsikia sikia. Nikaanza kumsikia sikia sasa hadi na masanzi sasa. Sawa? Sasa alikuwa na mtresigi lakini alikuwa anamchoga sura. Walikujanga sasa siku moja walikujanga wakamchukua kwa hao. Sasa nilikuwa nimesema kwenye shida sasa ilianzia walimchukua kwa hao ni wakaenda na yeye. Tulienda stage tukamtafuta stage, tukamtafuta OC zote, tukaenda mochari tukamtafuta hatumuoni. After wiki moja ndio naenda nampata City mochari. Kuuliza na ni baba mtoto wangu sawa? Kuuliza uliza uliza au madoki huko hivyo au wa mochari wakatuambia masansi ndio walimleta. Yeye niko na yenyewe ni kweli yenyewe kijana alikuwa gangster juu wenye walimtoa kwa hao ni masansi. Unaona? Na wakimtoa kwa nyumba kumtoa na uzuri. Walikuwa wamemtoa yani kama mtu design hadi hiyo siku wakimshika ni waambia wamshike. Kwani amedu? Walimshika poa. Wakamuingiza kwa gari poa. Sasa mimi nikajua mpeleka kwa stenje. Nikaenda nikamwambia mkoro wake tukaenda hadi stenje tukamkosa nini nini hivyo unaona? Sasa na last tulimpata wapi? After one week tulimpata City. Ametochwa tochwa wewe. Kamfanya fanya mbaya nini nini, tukashughulika na mambo ya kumzika tukamzika. Maisha tena rudi tena wapi? Pale chini.
Sasa kwanza sasa hii narudi na ubaya. Juu ulikuwa umezoea maisha poa. Mkuru amewekwa fiti, brother yako anasomeshwa, ile sister.
Maisha tena rudi tena chini. Brangu ule mwingine si bado ako uni. Na bado tena tumeanza sasa kata pia hiyo ndio sasa tutategemea tena. Juu unajua sasa watu walikuwa washa change, wameanza kunitegemea mimi. Aya, brother yangu huyu mwingine huyu second born. Huyu ajiwezi. Unaona sasa yeye kazi anafanyanga ni kazi ya kuvuta mkokoteni. Yeye hushinda huko chini dump site. Yaani unaona yeye unajua mwezi muitisha kitu, mwezi kumwambia yani awape juu pia yeye anang'ang'ana, unaona? Sasa unaona sasa mimi ndio walikuwa wanaangalia sasa. Tuko na maisha imekuwa ngumu. Mamangu na yeye ikabidi amfungwa kwa kibanda kakuuza tumboga wewe. Ujue hiyo kibanda ya mboga sidhani ati ni pesa ati mtakuwa mnapata ati dhao ama 500 kwa siku. Pesa mingi alikuwa anapata ni 200. Hebu niambie 200. Aya, mimi nimerudi na mzigo wangu ya mtoto huko, si ndio? Sister yangu ndio huyo bado ako chuo. Lazima hao ilipwe, lazima tukule. Mtoto wangu ndio huyo. Mamangu hizi mwachililia, unaona? Na hizi niachililia, unaona?
Hebu niambie, hiyo 200 ndio bado tuko tunaangalia. Unaona? Saa ikafika time nikakaa hivi nikaona hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Best yangu fulani tulikuwa tunashindanga na yeye. Ndiye alikujanga sasa akanianza kunionyesha mambo kazi zingine sasa, juu mambo kazi zingine sasa unaelewa mambo kazi za mademu za tao.
Hizo ni mboka gani sasa?
Mambo kazi zile za kwenda kujiuza. Hizo mimi nimefanya.
Hebu sasa tueleze zilikuwa aje?
Sasa best yangu alikujanga venye alionanga tunakula shida sana hadi huyo dem nikiwanga na kwangu ule boy wangu akiwa uhai, kuna mambo mingi niko namsaidianga, saa ingine nampea fare kwenda tao. So naona pia venye mtu wangu venye amededi nini nini, venye nimerudi kwetu, tuko kwetu, yani tuko sana shida sasa hadi design hadi mimi hadi namwambianga akitoka mboka zake yeye akikuja niko anapatana naye kwa road namwambia niangushie hata kama ni 200 ama nije hata fika mahali napata huyo dem anafanyia hadi kashopi. Unaona? Akanitaka akaniambia hapana. Uko na mtoi, sister yako ndio huyo, mama yako ndio huyo, nyumba ni ile ya room moja. Kibanda tu kibanda kamboka tu ndio kenye mnaangalia, yeye ndio tegemeo. Wacha ujinga wewe. Kuja nipende hivi nikuonyeshe. Mimi nikamwambia unajua sijawahi, nitaanzaje? Unajua kuna vitu zingine unajua kama hujaifanya kitu siku za mbele mbele unajua inakuwaga
noma kidogo.
Akaniambia wewe utafanya hivi. Utakam kwangu maidha fulani kuja nikupige makeup na kulipia fare, drinks. Leo siku ya kwanza hautafanya mboka. Wewe utaona venye mimi nafanya. Kesho tukikuja sasa ndio utafanya. Akanichukuanga tukaenda tao. Sasa tutaje hizo klabu. Juu ni klabu bado nimezifanya fanya. Sasa ya kwanza yenye tuliendanga hiyo ni ya kibuda. Tumekaa mahali chini. Yeye ndiye anani provide kila kitu, kila kitu huo dem. Hadi sasa nikimwona venye anafanya na mabuda hapo hivyo, venye anashikashikwa nini nini, venye anaenda, unasikia ananiambia nipatie dakika kama kindeni kama. Akienda hivyo, dem ameenda amerudi na dhao zake 5. Hiyo ni shot moja. Sawa? Ama kama huyu buda anataka kwenda kulala na yeye, mdem ataniacha hapo aniambiaje? Wewe fanya hivi, ataniachia hata kama ni punch. Niambia shika hii punch. In case ukiona sijarudi, wewe ikifika ngware juu ma 5 hapo ndio wasee huanza kurudi ma home, ma area ma 6. Ukiona kama sijarudi wewe enda home. Hiyo ameendea do kubwa. Hiyo ni kuanzia 10 20. Unaona? Sasa nikakujanga nikashika form. Nikuja nikapata form. Bado ziko na challenges hii kazi bado hiyo kazi. Juu nakumbukanga kuna time mimi nimepitia pitia bado. Kuna time nimepatana na Mnaija. Mnigeria wewe. Kakujanga siku ya kwanza tukaendanga nikampea. Sawa? Akanijenga ngapoa. Hadi akakuja akakosa best yangu akakuwa hadi legend. Sasa hata atakani sasa hata si siku namjenganga yani. Akujanga akinipata kwa hiyo bukla, anakuja ananibuy drinks, ananibuy food, ananituma hadi do home. Unaona? Sasa mkoro wangu alikuwa shindango hizi do zinatumango tumango hapa hivi na huyu mdemu wangu anatokaga hapa hivi kila jioni kila jioni akienda. Mkoro wangu kwanza kwani ndanga job gani? Unajua mfanya kudanganya mkoro wangu nafanya kazi ya bar waka. Ni bora si mnaonaga pesa. Maswali mingi wacheni. Unaona? Aya. Mnigeria nini akanyonyeshaga my love, my love tu design ya siwezi lack akiwa. Kumbe Mnigeria ni kunisoma, alikuwa ananisomeanga. Kuna venye alikuwa ananisomaga tu underwaters. Siku moja Joshua kwa best yangu akaniambiaje, leo Spice, leo tunaenda na wewe nikuonyeshe maeria yangu. Sasa mimi nishamzoea na namjua, this is my man, unaona, twende tu. Hiyo siku tukaendanga na yeye, kumbe alikuwa shanichoreaga kwa hao, kulikuwa na wanaija wenzake wanne. Meenda, alikuwa anaishi area umo, uko umo 3 plot ya kibazu yenye hadi wenye wanaishi kwa hiyo ngondo, kila msee ako na gari. So ikakuwa nini, tukaingia na huo Mnaija. Ingia na huo Mnaija akapa gari yake hapo, ni msee alikuwa na gari, akapa gari yake hapo, tukaingia kwa ngondo, tukaenda hadi kwake. Sasa mimi nikastuka, nikaona ai, nikaona wanaume hapo walikuwa wanacheza game hizi za, unajua hizi game za PS hizi. Wengine wako kwa simu, nikamuuliza guy, huku niambia uko na Besties. Akaniambia ati hapana, sio hivyo, wewe wasalimie, usijali, don't mind about them. Unaona? Nikawasalimia nini nini, walikuwa nakunywa by the way. Na mimi nikakaa chini tu vizuri tu. Si unajua sasa mimi ndio najua, mimi hao wengine siwajui. Haya. Tukakaa tukakaa hapo, kumbe wana time nilewe. Walikuwa washanipangia. Nakumbuka wakiniuliza, "Utamaliza mizinga ngapi?" Kamuuliza, "Ai, mbona kwani sasa unajua sasa ni ile jokes jokes. Ushaona ile game ya mnaenda game ya kushindana kukunywa. Sasa hivyo. Ah, kunywi. Ni mimi wanataka niku. Sasa mimi nikashikanisha tu, nikauza mnaija wangu, nikamuulizaje? "Ai, mbona wanauliza story ya mamizinga?" Aya, mnaija wangu akamwambia Spice sasa ananichocha sasa, unaona ile kunichocha? Spice huyu hata anaweza kunywa hata 10. Unaona? Sasa nawaambia na nini kio kizungu kio kia Nigeria. Hadi mimi naweza maliza hata 10. Unaona? Hey. Mimi nikaona hawa watu hawa wanataka nilewe na venye ni wengi wanifanyie, unajua tu hizo ni cases tumezisikia mingi sana tukiwa tao, tukiwa mboka. Unasikia mdem alienda na Nigeria ama alienda sijui na mlami, alienda sijui na nani, alienda akamadwa, unaona? Nikaona ai, hapana, hapa hapana. Tena hata venye unaona wanaongea na signs, huwezi, kama ni mtu mjanja utajua. Nikakunywa, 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 ikakuwa nikajifanya niko drunk. Nikakaa hivi tu, nikakaa tu peke yangu. Na wamedi tu, wakaona mimi niko mlevi. Sasa nilikuwa nimevanga ka dress fulani kalikuwa kako nini? Kama ka spaghetti hivi. Ka dress tu, unajua ni ka dress tu, ka sexy dress kenye nimetolewa nako kwa bukla na huyu Nigeria wangu. Kumbe intention yao ni ile yenye nilikuwa nafikiria. Si wacha wababa waanze kuni grab grab. Unaona mtu ananivuta, ai, hapo naambia, "Wewe, hebu acheni." Sasa ikakuwa wakaona nyewe siko mlevi. Sasa wakaona sasa waichukue by force. Sasa bahati ya Mungu, tunakwambia hiyo plot ilikuwa ya kibazenga. Sasa kila watu uko na magari zao huko. Huyu Nigeria alikuwa amepaka gari yake kwenye, yani, hii ingine haingeweza kuingia. So ikakuwa watchman mwenye ako hapo kwa gate akuje atubishie, ndio huyu Nigeria akuje asongeshe gari yake, ndio huyu mwingine aweze kupark. Sasa ilibidi watchman akuje. Watchman kubisha, huyu Nigeria huyu akaamka akaenda kufungua. Kufungua hapo sasa nimempiga nduru, watchman akashindwa nini? Watchman akasukuma mlango, kusukuma akaniona. Kuniona akastuka. Sasa hapo ndio watchman alinigrab hivi akaniweka hivi nyuma, akauliza ni nini? Sasa si hapo sasa ndio nilipata chance ya kuhepa. Na nikaenda kwa sema watchman hata simjui, lakini Mungu ambariki. Juu kenye alinitoa kwayo, sijui, unajua maybe hata wangenirape na waniue. You never know. Hapo sasa ndio nilipata chance ya kuhepa. Nasikia? Nikahepa guy. Hii kazi iko na challenges mingi sana. Mimi kama nilisikia akili yangu imechoka. Nasikia kuchoka. Hadi unakaa hivi unashindwa. Hii ni mboka ingine nimejaribu. Hii ni kifo nimehepa. Nikaona hii ya kujiuza hii ni ufala. Ni dedi juu 5,000. Ah, nikaona hii ni ufala. Sasa nitafute namna ingine. Nikaenda kutanga huo best yangu tena, nikamwambia, "Enyewe uliniokolea, lakini mimi hiyo mboka hapana." Huo best yangu baby hata sasa ameumia mguu, alirukaga na balcony. Kuruka na balcony juu ya hii mboka tu. Unaona? Mtu akitaka kumada kwa hao, mdem alijirushaga. Nikaona isa tutadedi juu ati ya kuendea thao mbao kwa nyumba ya mtu. Hapana. Acha ikae. Nikaendanga mtaani tena nikamedimedi tena kidogo kama mwezi moja hivi. Nikakuja nikashikanaga na mdem fulani hapo. Pia sitamtaja jina. Huyu mdem akanionyeshaga form za kustrip. Haha, eh? Kwanza akanipelekaga kwanza strip club fulani hapo, ilikuwa Pipe kwanza. Hiyo ndio nilianza nayo kwanza. Hiyo ilikuwaga nini, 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 kuniguza haga, unaniguza na thao.
Eh?
Kuniguza haga peke yake. Mabouncer, ungeguza nini? Ungeguza mdem, lazima mguze na kichele. Sawa? Kama unataka kwenda na mimi, ni ugoje after mboka, na hiyo jue hiyo ni do. Na do si mimi utapea. Do unapea manager wa mine. So kuna kichele yangu atanijenga. Unaona? Nikafanya fanya, nikafanya fanya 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 huko, nikafanya fanya fanya huko. Kakuja tukakosanaga na huo manager huko. Juu alianza kubeba mademu fala. Sasa unajua bado nikiwa huko, nilikuwa connections twingine twa tao. Unaona?
Kuna madem fulani walikuwa tulikuwa tunafanya nao huko, walitokaga wakaenda tao. Sasa unaona tena wakanivuta hii pande ya tao. Hiyo club hata siwezi kuwatajia. Eh? Wacha tu tuba utu tuba twa mtaani, utu tu takataka, utu tubesa ati tu stripper, ati utu tu nini. Ai, hujaona mastripa baba. Hujaona madema. Eh? Unacheza mahali unaingia hivi, kwanza entrance. Acha gekingi yako safi hapo. Sawa? Hiyo ni kuingia tu. Upate saa au ni utapatana nao hapo hivi mbele mbele. Ni wa madem tu hivi hivi tu kurombosa rombosa, unaona? Ni madem tu hivi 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 kurombosa rombosa. Ingia sasa hiyo pande. Hiyo si umelipa thao ni haya utu tu hivi hivi, unajua ndio tule tunataka kuteka, tuende tu. Tuende tu. Yaani hata nilikujanga nikajiona gai pia mimi nilikuwa hiyo ligi kwani. Juu ni wale sawa wa thao 5.
Oh, yani hapo in short hapo ndio mtu anaanza.
Eh, unaanzia sasa hapo.
Oh, ukikuja job unaanzia hapo.
Unaanzia hapo sasa. Ni ile yenye ukitaka sasa kuniteka tuende. Hiyo ni bob ngapi? 5 ama 10 tu. Yani hadi nikaona nimerudi tena ile enzi ya kawaida, unaona? But nayo ilikuwa poa juu hiyo hauko unatoka na msee huko. Unaona? Ilikuwa ni huko huko ndani. So hata ungeenda na mimi uende uniue ama unifanyie anything. Hiyo sasa ni hiyo ya hapo. Wameona venye huko nini nini. Yani hiyo ni kama, yani naweza kuambia hiyo ni kama nini? Ni kama uko shule. Utoke hapo. Sasa hujaingia bado ndani saa vizuri.
Hiyo ni club moja.
Ni club moja. Bado hujaingia, bado kuna warembo. Ingia sasa hapo hivyo tena, ingia hapo hivyo, lipa tena. Unajua hapo hivi hata kama unaenda hadi huko mwisho lazima ulipe hizo entrance zote. Hapo tena acha do zako zingine hapo. Sawa? Ingia sasa patana sana madema hapo. Hapo madem nakwambia unapata mdema hadi anakula lollipop hivi anajiingiza. Yani wale sawa wana seduce mabuda kabisa. Design ya noma.
Eti anakula lollipop anafanya nini?
Anaingiza lollipop chini anatoa anakula in design nyingine nini? Hey, hapo mbona nataka kuniambia? Eh? Mafegi tu. Sasa hiyo sasa ndio sasa hiyo ni ya pili sasa. Hapa sasa unajua hii ya kwanza ilikuwa shule. Hiyo sasa ni wenye bado sasa wako karibu za kufikia wale wengine. Sasa warembo. Kwenye hadi kuna ma MCA kadhaa, siwataji jina. Kuna ma MCA kadhaa walikuwa na kaa mingi. Sasa walikuwa wanakuja mpita yote hivi, wanaenda hadi wale sasa kwa warembo wenyewe.
Sasa tuseme hiyo ya mwisho ni ya VVIP.
Bas, hiyo sasa ni ya warembo wenyewe.
So kuna local, VIP,
VVIP. Yeah, hivyo sasa. Au sasa ndio wanakula kichele vizuri sasa. Pia wenye bado wako local, game yako kama iko juu, utatoka tu hapo dogo ya dogo dogo ya dogo dogo ya dogo dogo ya dogo, utajipata hadi iwe kwa VVIP. Hata ni mademu wangapi hadi hapo hivyo wako huko ndani VVIP, mdemu ako na hadi gari.
Kwani nini Nini na happen huko kwa VVIP yenye huku kwingine i happen?
Yaani mboka tu. Sasa unajua wala amenyooka, wala mpako mafuta mzuri. Unaona? Hii kitu yes ni the same. Lakini wale kuna venye unaona kama ukitoka hapa kwa local ukienda hapo kwa VIP, vitu zenye VIP wanafanya si zenye hao local wanafanya.
Si mimi najua tu ni kustrip, kushika tu chuma ama nini yengine.
Si kustrip peke yake. Juu hao wenye wako hapo kwa local, wa local wako na hadi ni mademu au mfathong, pata mfathong, kabra ama maybe ana bra. Unaona? Ukiingia hapo hivyo kwa VIP, VIP ni dirty dirty, ni wa dirty. Ni manoti. Unaona? Ni wa madem noti. Unapata wako ndethe pia. Sa noti, the naughtiest ni huko ndani sasa kabisa. Madem nini? Hapana tambua. Na before ufike huko lazima uko umeanza huku kwingine. Hiyo nayo ilikuwa bado unapata yani hadi wale wenye walikuwa sasa huko kwa VVIP walikuwa na dharau wenye kwa local. Na bado ni challenge pia. Juu unapata ama dem walikuwa wanajisikia special sana kushinda hawa. Unaona? Juu pia mimi nikiingia huko nilikuwa nimeanza na local. Mimi niliachia kazi kwa VIP. Sikufikanga kwa VVIP.
Oh, sasa how was your life pale kwa VIP?
Hapo kwa VIP?
Eh.
Challenge iko wewe hata kama. Unajua mbuda lazima umfanyie kenye anataka. Unapata kuna mademu alikuwa anaambiwa ngwa. Unapata huyo mbuda anaweza ongea na manager wako amwambie manager aje nataka sim tu. Unajua sim tu. Lazima utafanya kenye juu ukosa kufanya manager atakukelelesha.
Lazima utaifanya juu alikuwa nakuzaa. Wewe unajua kenye imekuleta hapa? Kenye imekuleta hapa ni kutafuta pesa. Unaona? Na sasa huyu buda amekubook, na venye amekubook, yani ilikuwa inakaa kama ka profile fulani wewe. Venye huyu buda amekubook, amesema lazima uende na yeye na anataka sim tu. Na unaona ameachia manager kichele mzuri. Unaona? Anaweza mwachia kama kichwani, na kimwachia kichwani hapo jue manager anaweza kupea kama 30 ama akupea hata mbao, akubaki nayo ingine, unaona? So ulikuwa unapata saa hizo ndio saa challenges za madem, unapata madem wanaacha, wanakataa. Kama dem mwingine hapo hivyo, nakwambia mdem, nakwambia alipasuliwa kwa huko ndani. Tulimpeleka Dausi.
Kupasuliwa? Kupasuliwa aje?
Sasa sim tu, si alienda kupeana sim tu by force. Eh. Si ilibidingi sasa angefanya nini na ako job ama mboka iishe. Ilibidingi mdem sasa ni nduru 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 huko ndani. Mdem sasa tena apelekwe hospitali. Hata sijui kama aliponanga. Job alikuwa mfanyiwa mbaya. Unaona? Hapo hivyo nikaanza kuona hii mboka pia. Hii mboka ni kama kidogo itanilemea, sijui nitafute ya kwenda Mombasa ama nifanyeaje. Unaona? Tena huu manager bado ukikaa sana hapo hivyo kwa VIP na wana upati wasee sana, kuna ile tena mnaanza kubeba na ufale, heshima ndogo, unaona? Wewe sijui fanya hivi, wewe fanya hivi. Yaani ushaanza sasa kana unatumika. Unaona? Sasa, lakini alikuwa ananipendanga huyo madamu. Huyo mwenye hiyo alikuwa ananipendanga sana. Juu mimi sikuwa nalalisha. Unaona? Mimi nikuja nikaona sasa hapa hivi. Tena hii maneno tena ashaanza kuniambia niende tena nifunguliwe sim tu. Sasa mimi alihesabu ngodo poa sana yangu. Sasa hapo ndio tulikosanianga na yeye. Juu ya kukataa. Bali nina ngana umbuda ataanza kuniambia ati hakuwa amelipia mbele. Nikamuuliza tu umelipia mbele ni kuniambia nini? Akaanza kuniambia hapana. Mimi pesa yangu mtanirudishia. Sasa akaitanga huyo madam, madam kukuja, madam ajaribu kunisuka, kunisuka, kunisuka. Na sasa ile incident niliona yule madam mwingine hapo huko ndani. Unaona? Sasa hii unasikia madam, huyu madam ashachukua hadi nguo zangu ashaweka sasa kwa maji. Design sasa hata hiyo siku siwezi toka hapo kama sijatimiza venye yeye anataka. Unaona? Ilinibidi sasa juu ningefanya.
Ikabidi ukubali.
Na nikaacha hiyo club huko.
Na hiyo ndio ilikuwa siku yako ya mwisho kufanya huko?
Ilinibidi.
Pole sana.
Ilinibidi sasa hapo ndio nikaachana na hapo. Nikasema niende Mombasa nijaribu form zingine. Sasa unaona tena za Mombasa nazo kakuja tena Coast, ilikuwa nini nini, Coast tukapelekwa pelekwa mbio mbio na masanse. Niko naacha nirudi huko. Sasa ndio nikarudi huko sasa. Sasa kurudi mtaani tena, tena, tena mwanze zero. Mokoro na yeye ndio huyo, mokoro hata hakuwa anajuanga rada zangu. Unaona? Saa tena anza zero tena. Ile doza nilikuwaga nazo, zile za kwanza kwanza ndio tunatumia. Unaona? Do zimeisha. Sister yangu ndio ako chuo. Sasa hii mimi ndio makoro yangu ndio huyo tena gonjeka. Aya, brother yangu ule mwenye alikuwa university sasa nataka kuambia. Ndugu yangu, sijui what happened, which mimi nilikuwa nasikia watu wakisema sema mambo. Unajua mi I don't believe in wachawi. Una nini, unasikia ocha wanaanza kusema ati ni kama alirogwa, aligo mad. Imagine, na fourth year alikuja akakuwa mwenda wazimu, sasa ako Mathare.
Ule brother yako mwenye sacrifice
mwenye bas asome. Alikuja akakuwa mad. Akakuja akapelekwa Mathare. Mamangu juu hiyo story, shocking story ya brother yangu, akakuja akagonjeka H. pylori. Sasa meningitis ikamgonga. Buda naye ndio tena akadedi. Hata kama buda alituachaga kitabu, hata kama aliendanga na zile do, naona bado ni mzae tu. Lazima ningeenda kumzika.
Baba ni baba tu.
Eh, nikaenda kumzika. Una imagine mokoro amelazwa Mbagathi. Mimi ndio niko hapo hivyo sasa, mimi niko sana na mtoi wetu mdogo na mtoi wangu. Si nilikwambia niliachagwa na mtoi. Mimi, mtoi wangu na sister yangu sasa mdogo, na unaona bado ako chuo. Na mimi bado nilikuwa mprovideanga kusoma. Mokoro na alikuwa na kale kakibanda kake ka mboga hapo. Hiyo area tu sasa. Sasa unaona ikakuwa iko ngumu sana juu kule Mbagathi ni madaktari wananiambia, mathe hakulangi chakula ya nini? Ya hosi. Na mgonjwa unajua lazima akule chakula. Mathe hakuli chakula ya hosi. Nikapongwa note fulani, hiyo note lazima nikuwe nampikia chakula ya mandizi na bonda bonda, mandizi na waru, na mbonda bondea, nimpelekeage. Mimi nimepatiwa ruhusa ya kuingizanga chakula nje. Unaona?
So unaona hiyo time bado unaona hakuna venye ndaweza kuuza ika kibanda kama madhe. Naona sasa nimesharudi mtaani. Sasa nimesharudi hadi kwa kibanda kama mkoro. Mkoro wako usi. Bro yangu na yeye ndio tulishampeleka Mathare. Lazima tena nirudi tena kwa kibanda. Unaona sasa si singeweza kukaa kwa kibanda na bado niende hospitali kila siku. Naenda asubuhi 6, niko naenda Mangware, narudi majioni. Jioni mimi niko nakaa na mkoro the whole day. 6 venye watu nafukuzwa watoke watoke, sasa ndio mimi sasa hapo ndio niko namwambia mimi nimeenda. Sasa unaona na lazima bado tena nirudi tena watoto wakule. Si ndio? Bado kuna huyu mwenye anasoma. Hapo ndio niliambia sister yangu aache shule. Niambia sister yangu itabidi sasa umeacha shule kidogo ufanyie kwa haka kibanda ukatakate tu tusukuma. Mimi kwanza ning'ang'ane na mama kumpelekea Kakiroma, unaona? Ndio tupate at least. Sasa hapo sasa ndio nini mzae kudedi. Mimi nikaenda nikazika mzae. Kuzika mzae ni msikanga mkoro ajui. Najua aliachana na wiki 2. Nimsikanga mkoro ajui. Mkoro naye kwa wiki 2, mkoro dedi. Hebu niambie. Sasa ni mimi napambana sasa na sister yangu na mtoto wangu. Nakwambia we. Hii life nakwambia haijakuwa rahisi.
Pole sana.
Haijakuwa rahisi. Hii life imekuwa hard. Imekuwa hard na kwanza kulingana zile challenges zote zenye nimepitia. Na hata hakuna hadi kufaulu, hakuna hadi matumaini, yani zote zinakanga ni kama ni mtu anakutake advantage ama juu anaona unamdepend sana. Unaona watu venye binadamu hufanyia tu mtu. Mimi hizo ndio mambo zenye nimepitia.
Pole sana. Na usiwahi hata give up hata siku moja. Usiwahi give up cause
Sasa nda give up sasa mtoto wangu ananiangalia. Sister yangu ndio nikwambia kumaliza shule. Sasa mimi nikapata mtu mwenye anaweza nisaidia. Aweze kumaliza shule. Mimi nipate kazi. Mtoto wangu asome. Mimi tu niinuke. Mungu atambariki sana huyo mwenye anaweza Mimi nitakuwa niko sawa.
Na utakuwa sawa kabisa. Sister yako akisomeshwa Utakuwa sawa Kwanza kabla tuendelee, tunaweza kupata aje?
Bas. kabisa. For now niko na simu hata kama nikatulutulutulu. But line ni mpya. Sina simu hapo hivi but imeenda na nini? Mtu wa nani? Anti yangu. Namba ni mpya.
So hujashika namba?
Ndakuachia.
Oh, sawa sawa.
Ndakuachia namba.
So kwa hiyo namba tukikupigia ni wewe utashika?
Ni mimi ndo nashika.
Na jina italeta nani kwa hiyo namba?
Christabel Mukami.
Christabel Mukami Wanjiru.
Mukami Wanjiru.
Na anytime ikipigwa ni wewe utashika?
Ni mimi, ni mimi.
Sawa sawa. Sasa Christabel, ungependa kufanya kazi gani kama mtu angetaka kuofa kazi?
Mimi kazi tu yoyote bora isikuwe kazi mbaya ama chafu. Juu zote chafu nimezipitia na ndio zimenifikisha hadi hapo, unaona hata hakuna matumaini, hakuna kuinuka, unaona? Mi bora tu kuwe kazi ingine, kazi tu poa. Isikuwe ni kazi tu mbaya ati yenye itakuja kunicost baadaye. Mi hata nikiwekewa biashara, mi bado mi by the way mi najua kumanage my business. Naweza manage. Kulingana na venye nimepitia. Kulingana na venye nimepitia. Naweza.
We ukiwekewa tu ka biashara, sister yako asome, we hautairudi kwa hiyo life tena?
Aya, hata siwezi taka kurudi kwa hiyo life yake. Hivyo tu ndio mimi tu naweza omba tu. Juu hazina okay, hata kama kuna ile kidogo niko napatanga, lakini nayo ni ya leo, kesho hakuna. Mimi nataka kitu nitakuwa naonanga hivi daily na tu hivi na macho. Unaona? Najua yenyewe hapa hivi mtoto wangu atasoma, hatutakosa kitu ya kula, sitakosa dawa ya kulipa hao hivyo.
Na tuseme kule mtu kuna mtu ako ready kukuoa, anataka kuchukua sasa wewe. Unaona aje, uko tayari ama bado?
Unajua bahati ikikuja usemangi hapana.
Juu unajua wewe ni msichana mrembo. Na kuna mtu anakuona pale sahii anasema, "Hey, nikiweza pata hii mali mimi naweza simamia kila kitu." Je, uko tayari kwenda?
As long as ni mtu mloyal, si mtu mambo mingi, mtu atanisaidia kwa kila kitu yenye mimi nataka na tutasaidiana, hata yeye ata regret.
Despite hizo mambo zote hata zenye amezisikia hapo, mi si hivyo. Nilikuwa nafanya juu ya vitu zenye
Juu ya challenge ya maisha. At least upate kitu ya kukula nini.
Riziki ya siku.
Basi hii uliacha zote na uko ready kusettle kabisa.
Kabisa.
Mungu akubariki sana. Na Mungu atafungua njia zako siku zote. Na usiwahi feel ashamed kwa hii maisha eti kwa zile vitu ulifanya una feel uko low. Hapana. Jipee moyo na always have hope. Mungu atakufungulia njia. Usisahau kunipa namba yako tuwekee watu hapa chini, na yule mtu ako pale nyumbani unaweza mreach through hii namba, na kama uko ready hata kumuoa, amesema ako soko, unaweza mtoa soko, bora ukuwe tu genuine na si kumchezea. And tukienda kumalizia, kuna yule mtu anakuwatch pale nyumbani amepitia challenges mingi kama wewe ama zaidi ya wewe na ako karibu ku give up maybe, unaweza penda kumwambia nini?
Huyo mi venye naweza penda kumwambia, hata mi sikuanza parahisi. Pia mi yangu imekuwa ngumu ngumu, hard hard hard. Kenye mi ningependa kumwambia, asi give up. Unajua God's time ndio the best. Ujuangi yako. Unaona? Kama mi sikuwahi give up na mambo zote zenye nimejionea. Mi hadi challenges zingine nimejionea, hadi mi nishajipata hadi Lang'ata Cemetery. Juu ya mambo kamboka. Nimejipata tu huko, nilijipata tu Lang'ata tu once.
Ai, na hiyo hujatuambia.
Usiku.
Nitakutafuta utupe part 2.
Ndio.
Lazima tugusie hapo.
So unaona, mimi nimepitia. Pia yeye asiogope. Na asi lose hope. Na kenye anataka na life yake, aombange Mungu daily. Mungu fungua njia. Hata mimi sijui yangu inafunguliwa wapi. Na sijui ni ya lini na ni ya wapi na ni ya saa ngapi.
Lakini uko tu na imani.
Mimi niko na hope sana.
Mungu akubariki sana. Na nimeshukuru sana leo kupiga story na sisi na umekuwa mchangamfu. At least nimeona ukismile pia, nimekufurahisha kidogo. Hata kama nilikupata ukiwa umekasirika, sasa hivi unaona una smile, eh?
Actually, ni God, ni God.
Sasa ambia watu wanatuona kitu. Ambia wa subscribe, wa like.
Subscribe ni channel na mlike na msisahau Spice.
Thank you so much. And for all my viewers, Mungu awabariki. Na kama venye umeambiwa, remember to share pia hii video ndio uweze kutuconnect na Destiny Helper wake. And see you next time, guys.